Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Hamad Chande, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Benki Kuu ya Tanzania kwa sasa inaendelea na hatua ya utafiti wa uanzishwaji wa matumizi ya sarafu za kidijitali za Benki Kuu, yani Central Bank Digital Currency. Mheshimiwa Spika, Benki Kuu imebaini kwamba kama ilivyo kwa mataifa mengi, uanzishwaji wa sarafu za kidijitali Benki Kuu unahitaji kuanzishwa kwa uangalifu na umakini bila kuleta athari hasi katika mifumo ya malipo iliyopo nchini na pia kuweza kutatua tatizo halisi la malipo ambapo kwa sasa bado mifumo iliyopo nchini inakidhi hali halisi ya uwezeshaji mwananchi kutuma fedha na kufanya malipo. Mheshimiwa Spika, aidha soko letu bado linahitaji kuendelea kuboresha katika kuimarisha mifumo iliyopo kwa kutumia vyanzo vinavyopatikana kwa urahisi na wananchi wengi, tofauti na matumizi ya sarafu za kidijitali zinazohitaji matumizi ya simu janja, yani smartphone. Mheshimiwa Spika, nchi nyingi ikiwa ni pamoja na majirani zetu na ukanda wetu bado wapo katika hatua hizi za awali za utafiti na kuboresha mifumo ya malipo iliyopo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa maswali ya serikali. Naomba niulize maswali madogo mawili. Sasa hivi nchini kuna biashara ya foreign currency markets zinazofanyika kwenye mitandao, lakini vile vile na biashara ya cryptocurrencies. Nini mkakati wa serikali wa kusimamia na kuratibu biashara hii? Swali la pili, kuna Watanzania wengi wanafanya kazi nje ya nchi na wengine Watanzania waliopo nchini wanafanya kazi za kisanii, kibiashara na kishauri kupitia mitandao. Wanalipwa kwa fedha za kigeni, lakini fedha zile kuingia nchini imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu ya gharama kubwa za makato wanazopitia. Nini mkakati wa kupunguza gharama za makato ili Watanzania wale wanufaike na jasho lao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Suala lake la kwanza, mkakati wa serikali, moja kati ya mkakati wa serikali ni kuboresha mifumo ya utumaji na upokeaji fedha ili kupunguza gharama, ikiwa ni pamoja na kupunguza tozo na makato mbalimbali. Suala lake la pili, Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kufuatilia suala hili na tumechukua ushauri wake. Tukiona ipo haja ya kufanya hivyo basi tutafanya, wala hakuna shida yote.
Mheshimiwa Condester Sichalwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Ili nchi yoyote iweze kujiendesha vizuri, kutoa miradi mijini na vijijini ni pamoja na kuongeza vyanzo vya mapato. Kwenye eneo hili la digital currencies kumeonekana kwamba kuna fursa nyingi sana na vijana wengi wa Tanzania wanafanya biashara hii. Swali langu kwa serikali. Serikali inaonaje kwa kushirikiana na ofisi ya CAG, mumpe kazi CAG aweze kufanya forensic audit kwa ajili ya kuaudit transaction zote ambazo zinafanyika kwenye currencies, mfano Bitcoin, Ethereum, Ripple, USDT na currency zingine, ili tuweze kujua ni kiasi gani tunapoteza, ili tuweze tukitumie kama chanzo cha mapato kwa ajili ya kusaidia taifa letu.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri pamoja na swali zuri lililoulizwa na Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Spika, kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, serikali inaendelea na utafiti kuhusu the whole scenario ya matumizi ya other currencies zikiwemo hizi za kielektroniki pamoja na matumizi ambayo yanaendelea na currencies za kawaida ambazo ni hard cash ambazo tumekuwa tukizitumia katika baadhi ya maeneo, kuangalia swap na benefit tunazoweza kuzipata endapo tukashifti kwenda kwenye matumizi ya alternative currencies, hizi digital currencies. Kwa hiyo utafiti unaendelea na sasa wanaangalia experience kutoka katika mataifa yakiwemo ya Afrika ambayo yameshaenda kwenye digital currency, kama Nigeria pamoja na nchi za Asia ambao wameshaanza kutumia utaratibu huo. Na baada ya kuwa imekamilika, tutaanza hatua kwa hatua kama tutaona ni jambo lenye faida na ambalo litatupigisha hatua zaidi.
Mheshimiwa Naibu Waziri ama Waziri.